Kuzimu yote imwachie Angel. Nyosha mikono, nyosha mikono. Tulia, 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 tulia. Tulia, tunataka uongozi wa Roho Mtakatifu. Huyu huwa anazama mpaka ziwani chini kabisa, alafu anakaa kwenye kiti. Kile kiti ni cha umalikia na amevalishwa taji la kimalikia, anatumika huko. Angel, tumepewa mamlaka.
Kwa jina Kwa damu ya Yesu.
Sema wote kwa damu ya Yesu. Hicho kiti tunakibomoa, tunakibomoa kiti hicho, hicho kiti kwa jina la Yesu.
Hicho kiti tunakibomoa, tunakibomoa kiti hicho, hicho kiti Katika jina la Yesu.
Na kuvua hilo taji la umalikia na kuvua.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leta mic hapa.
Nasema lazima uvue. Kwani hutaki kuvua? Kaa kwa hivi, kaa kwa hivi. Kwani hutaki kuvua? Eh? Kwani hutaki kuvua? Kwani hutaki kuvua? Unavua hilo taji la umalikia, hilo taji, hilo taji. Fire! Ha? Mwachie.
Tunaomba watoto wawahi.
Naomba tukae, tukae, tukae.
Watoto wasichelewe pale nyumbani.
So, rudi tu, rudi, rudi, chukua kiti chako kaa. Naomba tukae. Tunaenda kumalizia. Nyosha mkono wako juu. Chochote cha kichawi ulicholishwa, ulichokula, ndio naachilia moto kwenye tumbo hili, ili tumbo lisikie sauti ya mamlaka ya jina la Yesu. Ilo pepo la kuzimu, toka chia, ndio toka chia kijana huyu, toka chia, ndio toka chia, toka chia, toka chia, fire come out, toka ilo pepo, ndio toka ilo pepo, toka ilo roho, ndio ondoka, toka ilo roho ya kuzimu, toka ilo joka la kuzimu, toka chia kijana huyu, fire come out, ndio unaondoka, nasema unaondoka, toka mizimu yote, ndio unaondoka, toka ilo roho ya kuzimu, toka ilo pepo, toka ilo pepo, toka nikuachie. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto.
Moto.
Fire, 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 come out. Toka chini na Yesu. Roho za kichawi, wachawi waliokamata maisha yako leo hii wakuachie, au wachawi wakuachie, au wachawi wakuachie katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Jikague tumbo lako. Nyosha tu mkono ukiwa umekaa kwenye kiti. Angel, kuanzia sasa kwa nguvu na upako wa Roho Mtakatifu hutakaa kuzimu tena na kutoa kuzimu. Pepo joka, ilo joka linalokuzingira, ilo joka ambaye ni ibilisi, vifungo vyote toka chini ya damu Yesu, toka chini ya damu Yesu. Acha, acha. Nasema ondoka, ndio mnamwachia Angel. Asante Yesu, mnamwachia na wanyang'anya, tunamrudisha kwenye ufalme wa Mungu, tunatoa kwenye ufalme wa kuzimu. Hatatumika na ufalme huo tena, sio malkia wako tena. Marine spirit, marine spirit, yes, marine spirit, marine spirit, marine spirit, fire, fire, you marine spirit, ndio mapepo ya baharini, toka wachieni, toka kwenye bahari kwa jina la Yesu, toka kwenye bahari kwa jina la Yesu, toka kwenye bahari kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mwingine wewe anatapika, tunaachilia moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo hilo, moto kwenye tumbo hilo, moto kwenye tumbo hilo, sumu yote itoke, sumu yote itoke kwenye tumbo hilo, sumu itoke hiyo, sumu itoke hiyo, sumu itoke hiyo, kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa jina la Yesu.
Toka chini ya damu ya Yesu,
Toka na kuapisha kwa moto.
katika jina la Yesu.
Haya, mwachilie, mwachilie.
Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu.
Haya, achilie tumbo lake, achilie kifua chake, achilie, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu.
Leo ndo mwisho wa Angel kushikiliwa na shetani. Sema amen kama unapenda. Leo mwisho.
Mwisho wa angel kushikiliwa na kuzimu.
Sasa
Sema amen.
mkono
Imekuwa.
toka mwachilie.
Pigia Yesu makofi. Imekuwa. Mfungueni. Nguo anaumwa. Baba, asante kwa ajili ya nguo hii ya huyu mgonjwa ambaye anaumwa. Ninamfungua na kumweka huru katika jina la Yesu. Hii nguo ikirudi kwake, upako huu wa uzima na uponyaji kuanzia sasa, nimetamka kama mtumishi wa Mungu, ikimgusa awe mzima katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe. Baba, huyu mtoto anapaswa kuwa mzima. Mamake kwa huyu mtoto anapaswa kuwa mzima baba. Kama kuna laana yoyote ambayo inafuatilia mama, kama iko laana yoyote, wachawi Jesus ambao wanakutesa na familia yako, ndio mwacheni mama huyu. Naongeza moto popote mlipofunga maisha yake na watoto wake. Fire come out. Fire come out, ndio ondokeni. Toka njia mama huyu, ndio. Nasema ondoka. Toka ile ya kuzimu. Toka ile pepo. Piga ile pepo kwa Yesu. Piga ile ya kuzimu kwa Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Nyosha mkono wako juu. Njoo mama. Weka mkono tumbo lako. Ninakomboa uzao wa tumbo lako taratibu. Legeza mkono. Nakomboa uzao wa tumbo lako mama. Watoto wako ambao wametoka kwenye tumbo lako wakombolewe. Nguvu yote ya kuzimu ambayo inawafuatilia, nguvu yoyote ya kichawi, nguvu yote ya ushirikina, kuanzia sasa naachilia moto, naachilia moto kwenye tumbo lako, naachilia moto, wakombolewe, wakombolewe kwa jina la Yesu. Peleka kuzimu, peleka hiyo roho. Asante Yesu. Mtoto, kuanzia leo, roho ambayo inakufuatilia, roho ya kuchanganyikiwa, mapepo ya kuchanganyikiwa, mwisho katika jina la Yesu nimeachilia uzima. Oh my God, mizimu yote, toka mizimu yote, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, toka chia mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa, sema amen. Asante kwa ajili ya mtoto huyu, katika jina la Yesu nampakasa na kumbariki katika jina la Yesu, uzima na uponyaji katika jina la Yesu, amen. Mtoto wako sogea, sogea wema wako, kaa. Bwana Yesu, asante. Ana shida gani? Mara kwa mara, simama hapa. Ah, usiniangalie, angalia kwa madhabahu. Weka moyo tumbo lako mwenyewe. Bwana Yesu, mama huyu amezaa watoto, roho za mapatilizi, roho za magonjwa ambazo zinafuatilia, roho za kichawi na ushirikina, toka chia familia hii, toka kuzimu, toka mapepo yote. Kuanzia leo mtoto huyu asiugue tena, mapepo na majini yote, toka chia damu Yesu. Asante Roho Mtakatifu, toka chia mtoto, ndio mizimu, hiyo mizimu, Jesus, hiyo mizimu, toka mizimu, toka mizimu, toka mizimu, toka mizimu hiyo, toka chia damu Yesu. Kuanzia leo katika jina la Yesu, amen. Umeokoka mama? Eh? Uko tayari kumpokea Yesu? Makofi mengi kwa Yesu. Kama kuna watu katikati yetu ambao hawajaokoka na wageni, naomba mje huku mbele. Tunaenda kumalizia na wageni na ambao hawajaokoka tuwaombee. Njoo huku mbele kama bado hujaokoka na wewe ni mgeni, njoo huku mbele. Njoo basi mara moja. Tunakusubiri, tunakupa heshima. Njoo. Ndio, unaendelea. Mke wako yuko wapi?
Kuja jana alikuja kama leo leo.
Sawa. Nakumbuka sana.
Sasa leo tulisema kupiga saa 9:30. Nimeenda saa 3 akawa ametoweka tena.
Hayupo. Na hujamuona mpaka sasa hivi.
Hayupo. Mpaka sasa hivi sijamuona.
Usiogope. Kuna kitu Mungu amefanya. Sawa? Mpaka Jumapili itaeleweka.
Hamna shida.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Anaitwa nani?
Agnes.
Agnes Daudi, mahali ulipo, natuma moto na nguvu ya Mungu. Vifungo vyote vya kuzimu vikatike katika jina la Yesu. Sema amen. Umeokoka? Bado, njoo tu hapa. Njoo na binti bado. Njoo, njoo, sogea. Umeokoka binti yangu bado?
Ambaye ameokoka au umeokoka umerudi nyuma, naomba sogea hapa tafadhali.
Wewe bado. Bado. Sogea, sogea tukuombee.
Kama umeokoka umerudi nyuma, haujaokoka kimbia hapa, tusaidie mara moja.
Nyosha mkono wako juu. Leo unampokea Yesu. Anafanyika halisi katika maisha yako. Na mama, nisikilize nikwambie. Kwa kuwa umeamua kufanya hivi, huyu mtoto hutaona magonjwa tena. Kesho na kesho kutwa njoo utatoa ushuhuda. Sawa? Kabisa utaona. Hizi ni kazi za shetani. Wachawi wanakusumbua. Ukifunga macho yako, Weka mkono kwenye moyo wako, mmoja nyanyua juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupokea Yesu ndani ya moyo wangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ee Yesu, nafuta laana zote, laana dhambi, uchawi, ushirikina, uganga wa kienyeji, magonjwa, umaskini. Kuanzia leo nimefuta kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ngoja tukuombee sasa. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameokoka.
Ninakushukuru
Toka nguvu zote za kuzimu, toka mapepo yote. Asante Yesu, uko huru katika jina la Yesu.
kila aina mamlaka ya kuzimu kwa jina la Yesu na kufungua na kuweka huru.
Toka hiyo ndio,
Amen. Kwa jina la Yesu, nguvu zote za giza usiondoke.
toka hiyo roho kuanzia, toka roho ya dhambi, pepo la dhambi, ondoka.
Haya, ewe shetani, kemea sasa, toka, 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 mwachie, toka nguvu za giza, sambaratika, toka, mwachie, toka, mwachie.
Moto, moto, moto. Asante Yesu, uko huru. Toka roho ya dhambi kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza. Asante Yesu, uko huru. Toka roho zote, mwachie vitu katika jina la Yesu. Uko huru. Asante Yesu.
Navunja kila kazi za kuzimu, inakufungua na kuweka huru katika jina la Yesu.
Hey, njoo hapa. Nimesema njoo hapa. Kwa nini unamtesa binti huyu? Kwa nini unamtesa?
Naomba ni ambao mmeombea mkamwona yule mzee pale, mwana yule mzee pale ambao mmeombea sasa hivi, yule pale, yule pale, sogeni pale mkamwona wewe.
Njoo hapa. Yesu. Nasema njoo hapa. Tulia kwa damu ya Yesu. Sikiliza. Usimtese tena, nimekunyang'anya. Haya, mwisho. Ondoka sasa. Ondoka sasa. Usikae tena kwenye mwili huu. Usikae kwenye mwili huu. Huu mwili sio kigola chako hichi. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ondoka. Asante Yesu. Imekuwa. Makofi kwa Yesu. Njoo mama. Usiku ukilala mwoga unaota ndoto gani usiku? Unaota ndoto gani? Unaota manyoka. Unajua kwa nini nimekuita? Ushaenda kwa mganga?
Zamani sana kabla sijaja hapa.
Zamani. Kabla hujaja hapa. Zamani. Kwa shetani anazeeka. Ana umri gani shetani? Ulikwenda kwa mganga, kuna kitu umeunganishwa kwenye madhabahu.
Kama uliokoka wiki hii, naomba pitia ule mlango waone wale watu pale.
Unanisikia? Na baada ya kukanyaga kwa mganga, kibali chako kilichukuliwa.
Kama uliokoka toka Jumatatu mpaka leo na uko umeokoka wiki hii, naomba nenda ukaone wale pale nje.
Unaelewa?
Pita mlango huu.
Kibali kimefanyaje?
Wale wote waliookoka wiki hii kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo Alhamisi, kama upo naomba ukaone wale pale nje.
Wewe unafikiria ulienda kupata msaada, lakini hujaenda kupata msaada. Sawa? Hujaenda kupata msaada, ulienda kuyauza maisha yako. Wapendwa, naombeni ukishaokoka simama. Sawa? Kabisa, simama. Ulikuwa kitu gani kwa mganga?
Ni siku nyingi sana kabla sijaja hapa. Sasa
Sasa siku nyingi, kwani hebu nyosha mikono yako juu. Mimi nakuuliza simama na kwamba unacho.
Yes. Yes.
Lakini kuna kitu ulipewa.
nilikuwa naumwa.
Ndio ulipewa nini?
Walinivalisha tu shanga hivi.
Ndio hicho nachokizungumza. Ndio hicho nachokizungumza. Ulivalishwa shanga. Na nini tena?
Shanga tu walinivalisha, ilikuwa moja inaenda hivi, nyingine inaenda hivi.
Hiyo shanga iko wapi?
Nilishatoa.
Nyosha mkono wako juu. Hebu sema Yesu. Unaitwa nani? Aisha. Sema Yesu. Sema tena Yesu. Kila agano lililoingizwa kwa waganga wa kienyeji, leo ninavunja hilo agano. Ndoto ambazo naziota usiku ambazo ni kiashiria cha mimi kuwa kwenye maagano, ndoto za nyoka, ndoto za kula vyakula na ndoto zozote zile, leo mwisho. Napokea mafuta ya kufunguliwa, mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu asante. Kuanzia sasa Mungu, kila chochote ulichovalishwa kwenye mwili huu,
Mariam aliyevaa blue.
shanga, chale ambazo umechanjwa na hilo jini ambalo ulikabidhiwa, leo mwisho.
Njoo mama.
Ndio mwisho. Ondoka hilo jini na liamuru sasa, lisikae na wewe tena. Fire, come out. Ndio, ondoka. Ondoka. Nasema ondoka. Nasema nilo jini, ndio. Nasema niondoke. Nasema niondoke, ndio. Chochote ambacho Kimekuunganisha na hilo jini, na kipiga ndani yako. Fire come out, ndio. Fire come out. Fire come out. Fire come out.
Kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu ninaharibu mamlaka zote za kuzimu, kila nguvu inayokutesa kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninaharibu mamlaka zote kwa jina la Yesu.
Ndio. Hilo jini liondoke, ndio. Linakuacha sasa. Linaondoka sasa. Linakuacha. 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 Linakuacha, ndio. Linakuacha. Linakuacha. Hilo jini linaondoka. Halitarudi tena. Huo ushanga uliovalishwa, ndio, kwa damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu.
Ninateketeza kwa moto, ninaharibu nguvu zote katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa upako. Na leo nimekupiga chapa ya Roho Mtakatifu.
Ninakamata mamlaka zote za kuzimu na kila aina ya mateso, kila roho ya mateso ninakamata na kuteketeza kwa damu ya Yesu.
Majini yakija yakutane na chapa ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ndio utukufu Yesu. Naomba tusimame tumpe utukufu Bwana Yesu.
Kuanzia leo uwe huru katika jina la Yesu.
Tunapomalizia tumpe utukufu Bwana Yesu. Tunapomalizia tumpe utukufu Bwana Yesu. Hatutaacha kumpa utukufu Yesu. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, sifa zote na utukufu wote unakurudia wewe.
Na utukufu wote unakurudia wewe.
Sema sisi ni watumwa katika jina la Yesu.
Sisi ni watumwa katika jina la Yesu.
Sifa zote hatugusi, wala utukufu hatuugusi, tunakurudishia wewe peke yako.
Sifa zote wala utukufu hatuugusi, tunakurudishia wewe peke yako.
Sisi ni watumwa tu tusiokuwa na faida, tumetumika kwenye madhabahu yako.
Sisi ni watumwa tu tusiokuwa na faida, tumetumika kwenye madhabahu yako.
Asante Yesu.
Asante Yesu, sifa na utukufu na heshima na adhabu
Sema sifa na utukufu na heshima na adhama na enzi na ukuu, sema ni kwa Yesu.
na ukuu.
Piga Yesu makofi mengi kabisa katika jina la Yesu. Alileta picha nani?
Alileta hii picha, sogea. Mtu alileta picha hapa, kimbia chapa.
Hayupo.
Hayupo. Eh?
Baba, asante kwa ajili, acha tu. Baba, asante kwa ajili ya picha hii. Tuachilie nguvu ya ukombozi na akombolewe mahali alipo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen.
Hebu tuongeze makofi kwa Bwana Yesu. Shangilie Yesu kwa makofi mengi ya shangwe. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Asante kwa kuja kwenye semina yetu leo ikiwa ni siku ya 4. Kesho tunaendelea. Naomba kesho tuwahi, Ijumaa tuwahi mapema ili tuweze kuendelea vizuri. Jamani, amina. Wageni wote tunawakaribisha, mchungaji wenu nawapenda, muendelee kuja mpaka tutakapomaliza. Lakini niwakumbushe, Jumapili tutakuwa na ibada moja inayoanza saa 2 mpaka saa 7. Kila mtu atahudumiwa kwa muda mrefu. Sawa jamani? Tutakuwa na ibada moja inayoanza saa ngapi? Tufike saa 2 kamili. Jamani, amina. Nimetoa ile tangazo kabla, lakini kesho Ijumaa saa 9 tunaendelea na Jumamosi saa 9 tunaendelea. Mungu awabariki sana, na zile bahasha ulizokabidhiwa tafadhali uwe unarejesha kila siku unapokuja. Mungu awabariki sana. Amani ya Bwana. Funga macho yako.